Wakadhalika, na hivyo hivyo, la maana, hakuna maana litikhadhi liqlim, mtu kufanya nchi au mkoa asasa lilmujtamai albashari, ndiyo msingi wa jamii ya viumbe. Huo sio msingi, huo sio msingi. Nchi bwana, sisi Wapemba, kwa hiyo sisi kwa kuwa Wapemba, basi utaratibu wetu wa jamii yetu utakuwa kadha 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 kadha. Jamii ya Wapemba, utaratibu wa kuitengeneza jamii ya Wapemba na ya Waunguja ni huo huo. Kullukum min Adam, wote mnatokana na Adamu. Ukimsikia mtu anataja huu, anautaja huu kabila, huu nchi, huyo anaifariki jamii na anataka kutengeneza jamii mbovu ambayo itazaa batili nyingi na dhuluma nyingi, hakuna chingine. Kwa hiyo mtu wa Unguja akitoka akaenda Pemba atadhulumiwa, mtu wa Pemba akatoka akaja Unguja atadhulumiwa, wa bara akatoka akaja visiwani atadhulumiwa, wa visiwani akatoka akaenda bara atadhulumiwa. Lakini wote wakiwa na jamii moja iliyokuwa na tauhidi moja ya sawa sawa, hatadhulumiwa mtu mahali popote atakapokuwa. Wote watajuana, huyu ni mwanadamu kama mimi, basi sawa eh? Lianna al-ardhi aridhihi khalaqaha Allahu linnas, hii ardhi ameiumba Allah kwa ajili ya watu zote. Rasilimali inayopatikana katika ardhi hii ni yetu wote, tugawane kidogo kidogo, sio mwingine anachukua marundo kwa marundo, wengine wanakufa njaa, wala hana shida nayo, anachukua tu, kaeka tu. Yeye anaona labda kule kuweka sijui itakuwaje. Mara ghafla ghafla ameondoka katika mgongo wa ardhi, ameacha kila kitu. Hawa wenziwe hawakupata wakafaidika na rasilimali yao, na yeye ameacha wala hakufaidika. Ardhi, asema shekhe, ameiumba Allah kwa ajili ya watu wote, na kilichokuwemo kwenye ardhi amekiumba Allah kwa ajili ya watu wote, sio kwamba wengine wana haki wengine hawana. Kila mmoja ana haki. Wakadhalika ndiyo fahiya iqlimihim, basi hii ardhi ndiyo nchi yao wote, ndiyo mkoa wao wote, wote ni sawa. Ukijifanya mjanja mjanja ukachukua pekeo, jamani, hapa hakuna mwenye risiti kutoka mbinguni, au yupo? Akaja mtu kutoka mbinguni, mimi nina risiti nimepewa hii hapa na Allah, kwa hiyo vitu vyote vya kwangu mimi. Hakuna huyo. Sote tumezaliwa hapa ardhini, tumeumbwa hapa ardhini, tupo hapa, tumeletwa hapa, tusimamie hivi vitu. Sasa inakuwa kuwaje basi unang'ara wewe tu ha? Unashiba wewe tu, watoto wako wewe tu ndo wanang'ara, wanasoma, wanashiba zaidi, wengine wanakufa njaa. Kwa nini yanakuwa haya? Kwa sababu jamii imejengwa kijinsia, jamii imejengwa kiukoo, jamii imejengwa kimikoa, jamii imejengwa kirangi. Jamii hiyo lazima itakuwa na dhuluma nyingi, jamii hiyo lazima itakuwa na baghi nyingi, watu watachukiana mpaka haki zao watakosa. Tuelewana eh? Oh, wana msemi Wahiya watanihim lilmushtariki, hii ni nchi yao wameshirikiana ya kwao pamoja. Kwa hiyo kila mmoja ana haki. Kama nkubeba road license wote wabebe, sio huyu wanayo yule hana. Ukimgusa hii ndio road license ya kufanya fanya hivi kwa huko, sote tubebe. Kama hapana kuiba, sote hapana kuiba. Kama hapana kubaka, sote hapana kubaka. Sio huyu aiba, huyu akiiba ni shida. Kama tunataka kuwa wizi, sote tuwe wizi. Kila mtu akipata sawa, itawezekana? Haiwezekani. Kwa kila kitu kinahitaji masimamizi, utaratibu. Tumefundishwa sisi sio wapangaji kabisa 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 kabisa. Sawa eh? Qala ta'ala, Allah asema wal ardi wa wada'aha lil anam. Sawa? Ardhi tumeiweka lil anami, kwa ajili ya viumbe wote. Kule kwetu kuna kuona ugomvi kila siku, wavuvi. Unaambiwa hii hapa hifadhi ya inaitwaje ile, sijui imezuiwa hiyo, watu wengine siruhusa kwenda kufanya nini? Kuvua. Wanavua baadhi ya watu. Kila siku kuna vurugu, kila siku kuna vurugu. Ukionekana ushatia nanga pale tayari kama tena wanavua watu maalum. Maana si vibaya kuacha sehemu samaki wakajikusanya, si vibaya, lakini wakisha kujikusanya sasa kila mmoja aende na mshipi wake. Lakini mimi unanizuia, wewe unavua, wewe nani, mie nani? Jamii ikijengwa kwa misingi hii, hiyo jamii itakuwa na dhulma nyingi, na tusije tukajidanganya kwamba haya mengine hayamo kwenye hesabu. Hakuna kitu kinapita bure, tutaulizwa mbele ya Allah jalla jalaluhu. Tunafahamiana eh? Wal ardu wada'aha lil anam, na ardhi tumeiweka kwa ajili ya viumbe. Sijui tuache hapo. Haya basi tuache hapo, tutakuja kuondokea. Tuweke alama vizuri. Kama kuna mtu anapenda lazima ndio. Kuna mtu ajielewa mwenye swali? Hakuna swali, hawapauliziki. Maana vitabu vingine hivi kidogo vinakuwa vinasumbua sumbua. Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi, atupe na taufiki ili tuishi kwenye jamii hii ya kisheria, ili tukapate mafanikio huko, kwa sababu mimi naamini kwamba hakuna mtu anahitaji aende mbele ya Allah apokee vibaya, hakuna mtu. Tatizo tumekosa tu ule utaratibu, na wanaojua kwa kweli ndio wanatuacha tu, hawatuambii. Sasa tufanye marekebisho, hata kuanzia nyumba baada ya nyumba.
Majumbani mwetu sisi, sawa, tuanze humo. Ali bin Abi Talib anasema istaqimu dawlata alislamia fi qulubikum wa fi buyutikum, simamisheni dola za Kiislamu ndani ya majumba yenu na ndani ya nyoyo zenu. So dola ya Kiislamu ile tunayojua sisi, maanake anakusudia sisi wenyewe tutengenee, sawa eh? Tukitengenea sisi, basi Allah na yeye atatutengenezea wale wenye nguvu waisimamie jamii kwa mujibu wa taratibu za sawasawa, japo kidogo. Tunaelewana? Tutengenee. Sawfa yastaqimu llahi fi biladikum, Allah atasimamisha dola ya Kiislamu katika miji yenu. Antum turiduna khalifatan ka Abu Bakari, nyinyi mwataka kiongozi kama Abu Bakari. Wa antum ka Abi Jahli, wakati nyinyi kama Abu Jahli. Anasema Ali bin Abi Talib, kunu ka Umar bin al-Khattab, kuweni kama Umar bin al-Khattab. Mujitahidi, tujitahidi sisi tuutie Uislamu ndani ya maisha, tuwe nao Uislamu, si maneno. Allah subhanahu wa ta'ala basi ataweza kutusaidia na yeye katika yale ambayo sisi atakuwa nje ya uwezo wetu. Barakallahu fikum wa alaykum wa jazakumullahu khair. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun salam, alhamdulillah.